Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa comments za watu hapa zimekuwa nyingi sana baada ya Karima Story bwana kuwa amempost hapo New King Bae wa Zari the Boss Lady na kuja kutoa angalizo kwamba Zari the Boss Lady bwana hata asijistukie kwamba mpenzi wake wanaweza wakamuiba kwa sababu huyo mpenzi wake mwenyewe ni kama vile giza, haonekani, yani ni mweusi kawa kama giza.
Haonekani da mpaka watu hawamuoni.
Kuna mtu mmoja akasemaje, mbona mimi naona tu Zari hapo amekaa na shati jeupe.
Naona kofia wengine, yani mtu ana mambo
Yani mtu eti haoni mtu anaona shati tu jeupe.
jamani. Sasa mkoa maanake mtu haonekani.
Alafu mtu haonekani. Kwa hiyo Karima Story anasema mtu mwenyewe ni giza, unamficha nini sasa? Nani atamuona? Wewe muache tu.
Jamani,
Sasa baada ya Karima Story kuwa ameandika hivyo, huyu hapa anasema kwamba huyu Zari asiwe na mpenzi, eti nyie mnasema mtu mzima, kwani utu uzima huo kwio yeye hajihisi huyu? Mnataka kusema nyie mkifikia umri kama wa Zari hamtakuwa mnafanya? Kwanza utu uzima wake ni nini? Na hata kama ni mtu mzima, je, anafikia umri wa mama zetu au ni wivu tu? Hebu mwacheni bwana. Wabongo wa shamba kwelikweli, hamfanyi mapenzi kwani mkizeeka kwamba hamtofanya mapenzi mkizeeka, wakati wazungu wanakula bata hata kama ni vikongwe. Vipi bwana nyie, acheni mambo ya kishamba hayo. Kwamba hayo mambo watoto wakubwa, kwani ajabu kuzaa? Okay. Kwamba hayo mambo ya kwamba eti Zari ana watoto wakubwa, kwani ni ajabu kuzaa?
watoto wakubwa,
Mwenyewe kazaa mapema ili ale bata. Nyie mnao muhalasi, kwamba nyie mnao muhalasi, hebu fanyeni mambo yenu bwana. Kiufupi mapenzi hayana umri. Kwamba ni uamuzi tu wa mtu binafsi. Kwa hivyo mwacheni Zari bwana, na Zari endelea kuwakomesha.
Watu waumie kwenye roho zao, wajisikie vibaya.
Shabiki huyo ameweza kuandika bonge la ujumbe kwamba hawa watoto wakubwa eti oh, Zari ana watoto wakubwa, anaibisha watoto wake sijui nini nini.
Yep.
Kwani watoto wakubwa kwio?
Kwani mnampangia maisha wakati watoto ni wa kwake na kuolewa ni yeye mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba wape vijembe wa shamba hao, wamekalia mtu mzima, mtu mzima, mtu mzima kwio. Kwamba tuwaulize wao, wakifikia huo umri hawatakuwa wanafanya au ni unafiki tu?
Kwamba kishafika umri wa Zari the Boss Lady ndio watakuwa mwisho wa kufanya.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa Zari the Boss Lady anamkomesha nani? Hayo yatakuja kuwatesa watoto wake ye mwenyewe. Mitandao ina kwamba watakuja kuwatesa watoto wake ye mwenyewe. Mitandao inatunza. Hakuna mtu anasema asiwe kwenye mahusiano, ila kwa staili hiyo anajikomoa mwenyewe na watoto wake. Ndio maana mara wajitangaze kwamba hapo sasa kaanza kwamba anajikomoa yeye na watoto wake. Ndio maana sasa mara wanaanza kujitangaza tabia ambazo sio nzuri.
Watoto wake. Okay.
Kwa wapo wetu wanasema ni kwa sababu ya mamao hatoi malezi mazuri.
Mama jinsi ali.
Sasa kwamba jamani, King Bae wa watu eti leo wanaitwa Kiwibae.
Ya, jamani. Amebadilishwa jina na wabongo.
Wanaitwa Kiwibae.
Anaitwa Kiwi Bae.
Sasa kwamba kwa kufuatilia yasiyomuhusu huyu ni bingwa, sijui yupoje jamani, wamwache Zari bwana. Mwingine akaja akasema kwamba Zari hakuna mtu namuelewa kama wewe, kwamba Zari hakuna mtu namuelewa kama wewe.
Hakuna mtu kama yeye.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba Zari anasumbua wadada wa kibongo kinoma.
Okay. Watoto madada wa kibongo wanavurugika kwa sababu ya Zari the Boss Lady, wanaumia.
Sasa kwamba sio wote, labda wale wanaomshobokea. Kwa sababu kwamba sana tu, yani watu wanaumia sana wakimwangalia jinsi ambavyo anaishi. Sasa kwamba huyo mshosho anateseka kweli, yani she is pretending to be okay but she is dying slowly.
Nani ndo nani sasa?
Huyo mshosho si Zari.
Okay, anabidi atafute furaha ya kulazimisha kwamba ajitahidi tu kuonyesha kwamba kwa watu mimi niko sawa, lakini moyoni hayuko sawa.
Kwamba she is pretending to be okay. Sasa kwamba kuwa kiwi sio tatizo, ama afanane na Chikumbaranga sio tatizo kabisa. Pia tatizo ni kwamba anasema kwamba mbona kwamba pia tatizo kwamba sio tatizo, pia tatizo ni kwamba mbona anamficha ficha kama kweli wako serious.
Huyu hapa anasema kwamba kuwa kiwi sio kuwa anafanana Chikumbalanga sio tatizo kabisa.
Kwamba sio tatizo. Sio tatizo.
Tatizo ni kwamba kwa nini anamficha?
Anamficha ficha.
Alafu kweli unajua right, kama angemtoa watu wangemzoea.
Kwanza mimi naamini, unajua mimi nakuwa nahisi labda pale alipokuwa amekaa kulikuwa na giza.
Giza
Sio kwamba eti yeye ndio yuko vile. Kwa maana yake watakuja muone.
Lakini hata kama akiwa braki, basi sisi mabraki tupo na mimi na wake na watu,
Mbona tupo tunaishi. Tuna watu, tuna wanawake wazuri, watu tunatoa wanawake Korea, eh?
alafu bado wengine wanatutaka.
Kuna wengine wanatulilia. Kwa nini jamani usijikubali?
Mtu anakesha kwa mganga kuwa na kapteni, nimsalimie hata kapteni anikubalie tu salamu yangu, inakuwa ni ngumu na dawa zake, lakini inadunda.
Hata siku moja. Kukupata tu inagoma, Unaona kosa sasa watu wameshaanza kumtafasiri, wanaanza kumchukulia kama vile mwanamke ni eti mwanaume ni mweusi kuliko maelezo, ni mweusi, yani maana yake eti haonekani.
Alafu niko black.
Unamficha wa nini? Kama msichana akwambia unamficha wa nini? Wakati yeye tu kwanza yeye akashajificha moja kwa moja. Yaani anaweza akapita hapo na msijue kama akapita mtu. Maana yake mtu kwamba hata ameshajificha yeye mwenyewe haonekani. Aise, pa moto.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba piga chini kitambi, bora nyewe wana matangazo bwana. Piga chini kitambi, nyama uzembe, punguza uzito. Karibu kwenye grupu letu la mazoezi upate training tips na diet plan. Akasema kwamba ila huyo King Bae bwana, mbona rangi yake na sura inafanana na kwamba inafanana na hiyo shati aliyovaa.
Rangi na sura.
Rangi na sura inafanana na hiyo shati aliyovaa. Acha shati amevaa nyeupe.
Sio nyeupe ile.
Hapa hivi hapa kwamba hapa amevaa, okay, amevaa kofia nyeupe.
Kofia amevaa nyeusi.
Lakini shati nyeusi.
Nyeusi.
Kwa anasema kwamba mbona kila kitu kinafanana na
Sare sare. Kwa hiyo yeye kafanana na watu.
sura, amefanana na nguo.
Sio kama pale taa ilikuwa haiwaki pale, yeye alikuwa gizani.
Kwa sababu kwamba hizo ni stress tu za Diamond, anajaribu kujiweka sawa, ila alisema mahusiano yako ya sasa kwamba anajaribu kujiweka sawa, ila alishakasema pia kwamba mahusiano yake kwa sasa ni private. Sasa sijui why kaposti.
Kwamba alisema kwamba yeye hataonyesha mtu wake. Itakuwa ni private. Lakini kafikia hatua imemshinda usilisili wa nini, inabidi tu ajulikane.
Mapenzi kama anakolea hawezi akajificha.
Kwanza mapenzi wanasemaga kwamba siku zote mapenzi ni kikohozi, hayafichiki. Ni sawa mtu unataka kukohoa alafu eti unaanza kujibana, si ni mwisho siku na unaochia ushuzi hapo inakuwa sio poa.
Unajaba.
Kwa hiyo inabidi tu ukubali. Ukubali kama ina kikohozi kimekuja unakohoa. Sasa ndo mapenzi yalivyo. Ukianganiza kuyaziba kuna angalia mimi jifiche fiche, si watu watamjua. Ndio utakuja umjue anza kukuzomea. Bora tu ungemwacha toka zamani akazoeleka.
Kweli. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nalo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.